Jamani, kwa jina naitwa Kaike Siraju, promoter mzee kwenye boxing Tanzania. Kwa mimi nilikuwa nataka nipigilie msumari kwenye hili swala la kubwa ni ushirikishwaji umekuwa ni finyu sana katika chama cha mapromota. Sasa haswa mtu akishakuwa kwenye position ya TPBRC, vile vyama vingine anaviona kama havina thamani kwa wakati ule, yeye ndo ana mandate ya kufanya kitu chochote. By the way, hata ushirikishwaji unakuwa ni mdogo. Kuna baadhi wanatuhujumu chama cha mapromota kiasi ambacho hata mapromota wetu sometimes hawapiti kwenye utaratibu wa kawaida. Sheria pambano mpaka linakabilika linatakiwa linakuwa na vibali visiopungua vitatu: BMT, TPBRC na chama chake cha mapromota. Kwa sababu promota yote anavyoandaa lazima kuna utaratibu upitishwe, na ndio utaratibu ya kuandaa zile kanuni za kuwa na vyama vingi. Vyama hivi vya vyama shiriki vilianzishwa kwa utaratibu uliokuwa umebarikiwa na BMT na kusajiliwa, kwa maana kwamba tuliridhiana kwamba utaratibu uwe huu, lakini watu wenzetu wanapenda kufanya vitu kwa kujiamulia kwa sababu ya ile position hiyo. Ningeomba sana, tunajua tunashukuru Mungu kwamba rais alituchagulia watu kwa miaka hii walikuwepo ni wazuri sana, wamebobea kwenye masuala ya sheria. Kulikuwa na Mheshimiwa Ndumbaro alopita, ni mbobezi mzuri katika sheria, nafikiri mnamfahamu. Sasa hivi kaja Kabudi pale Manganda Kabudi, sijui mheshimiwa nani waziri wetu, yeye naye anajua swala la rasimu si swala la masiara, yaani inatakiwa lichukuliwe kama ni kitu mama, tunaenda kuongoza kitu ambacho kinatuletea heshima Tanzania katika michezo yote. Namba 2, huwezi kuacha ngumi, na kwa sababu una promo binafsi, laiti ungekuwa unapromotiwa kama unavyopromotiwa mpira, mimi nasema ingekuwa namba 1. Japo kidunia hatuwezi kufikia level ya football, lakini kwa jinsi wapenzi wa ngumi walivyokuwepo ingekuwa namba 1. Sasa hivi uko namba 2. Lakini sasa unaenda kutungiwa sheria au unatengezewa rasimu ya kuongoza watu wasiopungua 500,000, wewe unaita watu 20. Hivi wale wengine usiwashirikisha, baadhi wako wametoka Mirembe? Yaani kitu mimi kimenidisappoint sana. Ukiangalia hii barua iliyoandikwa na TPBRC wanakuambia siku moja, ya pili njoo kwenye kikao, na hatuna muda wa kupoteza, na watu wawili tu. Bora angesema na watu wawili, hata ukipeleka ziada. Wameandika na tu, manake ni hao. Sasa unajadili rasimu ambayo itabeba mzigo mkubwa wa kutengeneza boksi ambao sisi tulioianzisha. Mimi na mapambano zaidi ya 180 nimeandaa, lakini tumeitoa ngumi mpaka wanaingia kina Mo Dewji, wamekuja, wamekutana na vipengele vigumu, wameondoka. Wamekuja kina marehemu nani wale, wamekuja kufanya kazi hapa, wale akina Chai Jaba wamepiga kazi, lakini baada ya muda hivyo wakaondoka. Sasa unakuta kila promoter anakuja wale, mtu mwenye malengo mazuri akikutana ukilitimba kidogo tu lazima aache, mwenye kutaka biashara. Sababu ni kubwa ni ushirikishwaji. Mimi ningeomba serikali yangu kutumia nyinyi waandishi wa habari, najua ujumbe utafika. Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, yeye ni mtu makini sana na yupo kwenye upande wa sheria vizuri. Tungeomba alisimamie hili kwa sababu hiki ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho watu wameweka maisha yao, na waangalie kama alivyosema katibu, vitu rafiki vya kuhakikisha kwamba ngumi zinarudi kwenye level ya zamani. Kwa mpaka sasa hivi hatuna bondia wa kujivunia. Wakiondoka hawa tuliowatengeneza nyuma, Cheka amepotea, amerudi chini, kabaki ameenda kwenye mambo yake. Tuna sasa hivi tunajivunia kuanzia kina Ibrahim Class, tutajivunia kina Nasibu Ramadhani, ndo wanakwenda kina Fadhili Majia na wengine. Wakiondoka hawa, mimi sioni mbadala bado. Natafuta competition za kutafuta wale sioni, kwa sababu mapromota halisi wale wanaotengeneza zile mbinu za kusababisha kuwakamata wale hawapo. Tuna kolamu ya mapromota zaidi ya 60. Katibu kasema wako 15, lakini nasema siamini kama 15 wanafanya kazi. Active watakuwa kabisa, mimi nasema waweza kuwa watano tu. Sasa hawa wengine wamekosa wapi? Sasa ukitengeza kuendelea kuweka vitu ugandamizaji, tuseme ubepari au tuseme si ndio lugha tuseme tulikuwa tunasoma sisi zamani, kitabu cha Manenge na Mandawa watu wanakijua kile. Ulikuwa kuna kitu ugandamizaji ulikuwepo. Hizi ngumi zitazidi kufa, na mpaka sasa hivi zinapoenda, mimi kwa level ya ngumi ninavyozijua zimeenda chini vya kutosha.
Kama mapambano yanakuwepo kwa mwaka, mimi nilikuwa naandaa mapambano 6, siandai hata moja kwa muda wa miaka 3. Serikali imekosa hela yangu kwa muda wa miaka 3. Kwa nini zisiweke vitu rahisi? Msangi alikuwa anaandaa mapambano 5 au 3. Unakosa hela ya kidogo kidogo ya kusababisha ngumi ziendelee na serikali inaingiza kipato. Sasa hapa tulipofikia sasa hivi, ng'ombe alikuwepo anaachiwa akajichunge, ananenepa, anakonda. Sasa hivi amefikia kulala, unachukua kisu unachinja. Kwa hii rasimu ikipita, mimi na hakika Mungu aniweke anipe miaka 10 mbele, ngumi zitakuwa ziko doro. Kwa sababu hii moja, ukiangalia ngumi zina katika uwezi kutenganisha mazingira, ukatengeneza mazingira magumu ya kusababisha muandaaji ashindwe kufanya kuandaa. Rasimu ukiitizama hata ilikuwa tunatembea nayo tunailalamikia, walikuwa wametugiaga, tulikuwa tumeandika barua nyingi. Promoter hatakiwi kupigwa kuambiwa kibali achukue kwa milioni 5. Promoter huyo anawaleta bondia kutoka nje, kila bondia mmoja anamlipia 200,000. Promoter huyo mabondia wakifika airport, kila bondia lazima alipiwe leseni. Promoter huyo huyo anatengenezewa katiba, rasimu inompiga yeye yule yule. Ndio alisema hapa kwamba akienda akiacha ile kazi hakuna mtu serikali ya kumwambia wewe andaa ngumi, hakuna, ni kitu cha kujitolea. Aenda kuuza mahindi yake. Kama mimi sasa hivi nipo huko nalima dhahabu, si nimepumzika?
Unachimba.
Na ndo nalima, nimepumzika. Lakini je, faida yake ni nini? Tunakosa mabondia bora. Na mimi nawaambia ni kweli, nyinyi mnajua mabondia bora wakitoka hawa hakuna wa kuwaleta, kwa sababu hakuna wale wazalishaji wanaoleta competition za mtaani za kuwafukua. Waliokuwepo kila mtu anaandalia bondia wake, ni maana meneja ndio wanaandaa ngumi.